Kwa jina naitwa Sofia Mbeyela au Madam Sophie, ni mkurugenzi wa taasisi ya Peace Life for Person with Disability Foundation au PLPDF, maisha ya amani kwa watu wenye ulemavu. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa tathmini fupi ya kampeni yetu ya vyoo rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu, ambayo kampeni hii tuliizindua mnamo wa mwezi wa 7 tarehe 14, 2021 mwaka jana. Tunashukuru sana kwa wadau mbalimbali ambao wameendelea kuchangia na kuguswa kwa ajili ya kampeni hii. Na kampeni hii lengo lake kubwa ni kuweza kufanikisha ujenzi wa vyoo ambavyo ni rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu ili kuweza kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwezesha swala la elimu kwa wote. Kwa hiyo tuko hapa leo hii na waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kutoa pongezi kwa wadau mbalimbali ambao wameweza kutusaidia hadi kufikia hapa tulipofika, lakini pia kuendelea kuomba hamasa kubwa ya wadau wengine kuendelea kuunga mkono zaidi. Kwa hadi sasa tumeweza kufanikiwa kupata support kubwa kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo wadau kutoka serikalini, mfano baadhi ya taasisi zinazofanya kazi na serikali kama BOT wameweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu. Lakini pia tumeweza kupata support kutoka kwa watu binafsi, wameweza kuchangia shilingi za milioni 1 watu mbalimbali. Kwa hadi sasa akaunti yetu ina shilingi milioni 11 kwa ajili ya kampeni hii, kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa vyoo rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu. Pia tuliweza kupata vyoo ambavyo ni sinki za vyoo 24. Sinki za vyoo 24 kutoka kwa mdau wetu mwingine ambaye yeye alichangia sinki ambazo zinaonekana hapo mbele yenu kwa ajili ya kuweza kufanikisha ujenzi huu. Na pia leo hii tumeweza kupokea hizi ni vyuma support zile za pembeni kutoka kwenye kampuni mojawapo ya inayouza vifaa vya ujenzi pale Kariakoo. Wao wameweza kuchangia sinki hizi katika maboksi matatu, tunawashukuru sana. Lakini pia hatuachi kuwapongeza na kuwashukuru waandishi wa habari na wadau mbalimbali kama viongozi wa serikali, meya wa jiji, mkurugenzi wa manispaa Ilala, upande wa elimu pia maafisa ya elimu maalumu na walimu katika shule mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuungana na sisi ili kuweza kufanikisha jambo hili. Hivyo wito wetu mkubwa ni kuiomba serikali na wadau wengine wowote, makampuni, wadau binafsi na kila mtu aweze kuguswa ili tuweze kufanikisha upatikanaji na ujenzi wa matundu ya vyoo 20 katika shule 5 tofauti. Tutajenga katika shule 5, shule za msingi na shule za serikali, shule za msingi na shule za sekondari, ambapo shule hizo zitakuwa kila shule itapata jumla ya matundu 4, lakini pia kutakuwa kuna chumba maalum kwa ajili ya binti mwenye ulemavu kuweza kujistiri anapokuwa katika kipindi chake cha hedhi, ili aweze kupata urahisi na kupata sehemu ambayo ni rafiki kwake na asiwe tegemezi hata anapotaka kwenda kuchoma pedi. Eneo hili litatengenezwa vizuri na maalum kwa ajili ya kwake pia. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na wadau wa elimu kwa kufanikisha upatikanaji wa ramani hii ambayo inaenda kuonyesha namna gani ujenzi utakavyokuwa. Lakini pia wameweza kusaidia kupata BOQ ambayo hii imeonyesha vifaa vyote ambavyo vinahitajika na gharama zote za ujenzi wa vyoo hivyo ambavyo tutaenda kuvifanikisha hivi karibuni. Gharama ya kwa yoyote yule atakayeguswa kuweza kuchangia chochote, gharama ya choo kimoja ni shilingi 3,570,000. Hiyo ni gharama ya choo kimoja. Lakini pia ili kufanikisha matundu ya vyoo 4 kwenye shule moja, gharama yake ni shilingi 17,850,000. Ili kuweza kufanikisha sasa matundu ya vyoo 20 katika shule zote 5, gharama yake ni shilingi 89,250,000. Na vyoo hivi vitaenda kuwa maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu. Baadhi ya shule ambazo zitaenda kupata support ya mradi huu itakuwa ni Jangwani Sekondari, Pugu Sekondari, Maarifa Primary School ambayo iko pale Gongo la Mboto, Viwegeni Primary School ambayo iko Chanika na Yange Yange Primary School, Zote ziko Chanika. Hizi zote zinatoa elimu maalum kwa wanafunzi wenye ulemavu. Kwa hiyo tumeona idadi ya wanafunzi pale ni kubwa kuliko vyoo ambavyo vipo. Kwa hiyo tunaomba sana wadau, wanajamii, kila mtu anayeguswa aweze kushirikiana pamoja nasi kufanikisha jambo hili. Namba za uchangiaji kwa yoyote yule ambaye ataweza kuchangia juu ya ujenzi wa vyoo hivi, namba za uchangiaji kupitia lipa namba ya Vodacom ni 55 55 777, 55 55 777, na kupitia NMB account namba yake ni 22 51 00 27 96, 22 51 00 27 96. Vyote tutaviwakilisha pale ambapo tutakapokuwa tayari tumeshamaliza swala la uchangiaji, lakini kwa kuanzia tutaanza na hizi pesa ambazo tumezipata na vifaa ambavyo vipo, tutaanza ujenzi muda si mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba jamii iendelee kuunga mkono juhudi hizi na kuweza kuona namna gani tunafanikisha malengo ya mtoto mwenye ulemavu kupata elimu bora katika mazingira bora na wezeshi. Tunawashukuru sana serikali, na sisi pia tuko katika kuunga juhudi za serikali, kuunga pia juhudi za wazazi wanaopeleka watoto wenye ulemavu shule.